Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya kumueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Al-Qadhi Iyadh cha Ash-Shifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, na tumefika katika sehemu ambayo Al-Qadhi Iyadh atazungumzia sifa moja au mbili ambazo ukiwa nazo kwa wingi basi ni jambo la kupendeza. Kama vile kula, ametaja kula na kulala katika madarasa yaliyopita, kuwa ukipunguza ndio bora. Basi hapa atataja vitu ambavyo ukionavyo kwa wingi ndio bora, yani inapendeza na inasifika. Na ambalo ni munasib zaidi kwetu ni jaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jaha yani ni ule utukufu, cheo alichonacho mbele ya watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na jaha kubwa sana. Yani ilikuwa mtu akitaka chochote yuenda kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata mara moja ilikuwa kuna mtu amekuja baada ya kusilimu, yani baada ya Uislamu kuja, kulikuja mtu alikuwa anamdai Abu Jahli, alikuwa ana deni lake kwa Abu Jahli. Basi Abu Jahli ikawa kila siku hampi hampi hampi. Basi yule mtu siku moja akaja akakutana na Makureshi wengine, akawashtakia, akawaambia yule mwenzenu ana deni langu kadha kadha kadha. Wale kwa kutaka kutia fitna na kusababisha kama zogo na kusumbuana, wakamwambia hebu nenda katika ile nyumba, yule aliyoko pale aweza kwenda kwa Abu Jahli na akuchukulie pesa zako. Na ikawa amemwelekeza kwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake wakijua kuwa huyu akenda, yani Bwana Mtume akenda kwa Abu Jahli, basi Abu Jahli atamtukana ama atamkosea heshima au kama hivyo. Basi akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani akaenda yule mtu mwenye kudai, akabisha katika mlango wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka sallallahu alaihi wasallam. Yule akamwambia, nasikia bwana wewe una cheo hapa, nasikia wewe una jaha fulani, na nasikia unamweza yule Abu Jahli, basi mimi ana deni langu ile na hataki kunilipa. Bwana Mtume akamuuliza, nani amekwambia? Sema wale pale. Yani akaelekeza kama kule kwenye ile maskani ambao walikuwa wale Makureshi wakorofi wanaketi. Basi Bwana Mtume akasema sawa, twende. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka naye yule mtu, akaenda naye mpaka katika nyumba ya Abu Jahli, akabisha. Alipobisha basi wale Makureshi wanangoja, wanajua hapa itakuwa balaa. Wanangoja yani manake yule akija akileta habari, nyinyi mmenielekeza ama kitu kama hicho. Bas alipobisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Jahal akafungua. Akifungua aliona utisho mkubwa sana, ile jaha alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka ikamtisha nani? Abu Jahal. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, haya huyu anakudai, hebu mlipe pesa zake. Pale pale Abu Jahal akasema ngoja kidogo, akaingia ndani akatoa pesa akampa. Subhanallah, yule mtu akaondoka. Watu wenyewe wakashangaa. Yule mtu akarudi kwa maskani ya wale Makureshi, akamwambia shukran sana bwana. Yule mtu mlionielekeza kwake mimi nenda nichukue pesa, amenisaidia sana. Nimeenda naye amefanya Abu Jahal arudishe pesa zangu. Wale Makureshi huko sasa marafiki zake Abu Jahal wakashangaa, imekuwaje? Sisi tulikuwa tutarajia jambo jingine. Baadaye Abu Jahal alipokuja, walipomuuliza wakamuuliza vipi bwana? Akasema bwana, mimi niliona huyu kama ana mnyama mkubwa ama kama ni malaika juu ya kichwa chake. Lau ningekataa mimi basi yule angenila yule mnyama ama yule malaika angenichukua mimi. Subhanallah. Ndio utisho aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ile jaha aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pia imekuja katika hadithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuwa kuna sahaba akiitwa Qaila, sahaba wa kike akiitwa Qaila, kuwa mara alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaogopa maskini, akaanza kutingika, yani akashtuka. Subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya miskina alayki sakina, ya miskina alayki sakina, ewe miskina, yani ewe mwanamke, alayki sakina, kuwa na utulivu, tulia tulia, usiwe na wasiwasi bwana. Yani yuamtuliza maskini.
Na pia imekuja katika hadithi nyingine, yani hii sasa inaonyesha haiba ya bwana mtume. Al-Qadhi Iyadh asema haya ni mambo ambayo bwana mtume alikuwa nayo kwa wingi, haiba, jaha. Imekuja katika hadithi nyingine ambayo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, imepokea na Ibn Majah na Al-Imam Al-Hakim pia ameipokea, Al-Baihaqi pia ameitaja, wote wasema ni sahihi. Asema siku moja aliingia mtu katika majlisi ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa urida, basi akatishika, akaonekana kama ambaye ametishika na ile haiba ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana kwamba mtu akisimama kwa mbele ya kiongozi. Bwana mtume akamwambia, fagala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawina alayka fa inni lastu bimalik inma ana ibn imra'atin kana ta'kulu alqadid. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema hawina alayka, bwana mtume anamwambia hawina alayka, hebu tulia tulia, usio na wasiwasi, tulia. Fa inni lastu bimalik, mimi hata si mfalme, usiogope, usio na wasiwasi, mimi si mfalme. Kwa hakika mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye kwamba alikuwa akila ile nyama ya kukauka, nyama ambayo imekaushwa. Qadid ni nyama ambayo imekaushwa, ilikuwa imezoeleka wakati ule, yani manake ndio inahifadhiwa kwa kukaushwa. Sasa bwana mtume anamwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usio na uoga bwana, usio na wasiwasi bwana, mimi ni mwanadamu tu, subhanallah, mimi hata si mfalme, subhanallah. Na kweli wafalme waweza kufananisha na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Haiwezekani. Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na haiba kali sana. Mpaka utaangalia kama tutakavyo tukianza kutaja zile sifa za bwana mtume kwa undani zaidi, utaona kuwa wale masahaba wakubwa wakubwa ilikuwa hawawezi kutaja sifa za bwana mtume. Wale masahaba ambao walikuwa wanataja ama wakimueleza wakimdescribe bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wengi wao walikuwa ni masahaba wadogo. Masahaba wakubwa ilikuwa hawawezi, imma masahaba wadogo au masahaba walolelewa katika nyumba ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kina Saidina Anas, kina Saidina Ali, kina Saidina Abu kina Saidina Hind bin Abi Hala. Hawa ndo walikuwa wana uwezo wa kumsifu bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa sababu gani? Imma wamelelewa ndani ya nyumba yake au ni wadogo. Unajua mtoto mdogo aweza kuja hata kumuona mfalme hivi akawa yateza teza naye, ndio kawaida ya mtoto. Basi wale wakubwa kina Saidina Bakar, kina Saidina Umar, kina Saidina Uthman, utaona ni yani mara nyingi wakiketi mbele ya bwana mtume wameinamisha vichwa kwa ile haiba aliyokuwa nayo bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa wingi, likiwa kwa wingi kwa mtu ni bora. Naam, na ndio ilivyokuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manake ndo mbora wa viumbe. Naam, inshallah tutaendelea kutoka hapo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira.